Mambo dada, mzima?
Salama, niko poa.
Wakuita nani?
Happy,
Unakaa wapi Happy?
nakaa Salasala.
Oh, okay. Unapenda mziki Happy?
Yes, napenda.
Unamjua ASLAY?
Yes, namfahamu.
Nyimbo yake gani ambayo unaipenda ASLAY kama kweli unamjua?
Napenda Nibebe.
Nibebe.
Yeah.
Unaweza kutupa mistari yake kidogo?
Ah, sijui kuimba.
ASLAY unajua lakini ana mtoto eh?
Yes, namjua.
Ah, huyo mtoto wake.
Namfahamu, simjui. Yes.
Mwanamke aliyezaa naye unamjua?
Yeah, namfahamu.
Ah, unajua lakini kama ametengana.
Nilisikia sikia, but I'm not sure.
Alafu ASLAY juzi juzi hapa kamposti mwanamke mwingine, I mean kamposti mwanamke mwingine alafu kuna vimaneno fulani vikaandika. Wewe mtu kama unamchukuliaje? Na wakati ana mwanamke ambaye ametengana naye na wana mtoto vile vile, bado still anamposti mwanamke mwingine. Wewe mwanamke kama unamchukuliaje? Au unaweza kumuelezeaje?
Mi kiupande wangu namchukulia kama mwanaume ana stress. Kwa maana yani ni kitu ambacho hakiwezekani mtu katika kipindi kifupi akawa na mahusiano tena mapya na kuanza kuposti na inabidi yani mtu ukisha break up inabidi yani utulie kwanza, uangalie ulikosea wapi ili maisha yaendelee. Saa inabidi maisha yaendelee, lakini sio haraka hivyo. Mi nachukuliaga kama mtu ambaye amekuwa na mahusiano, amesha break up, afu ndani ya kipindi, yani hata haijatokea kipindi fulani, yani kirefu, anaweza kufanya kitu kama kumkomoa mtu, lakini anakuwa sio mapenzi kiupande wangu.
Nikikupa nafasi ukae na ASLAY huyu hapa, utamwambia kitu gani?
Mi nitamshauri tu akae atulize akili yake kwanza, afu then aangalie nini kinafaa, ingawa najua pia maisha lazima yaendelee.
Kwani kakosea kumposti? Yes, mwanaume anaweza kumposti mwanamke yote ambaye kwa anaweza kawa na mwanamke mwingine kwenye mahusiano.
Yeah, lakini sio kwa kipindi hichi kifupi hivo. Yeah.
Kwa ndio unamwambia ASLAY.
Namwambia tu atulie, atulize akili yake, atakachoona kinamfaa afanye, lakini maisha inabidi yaendelee.
Maisha inabidi yaendelee, au sio? Hayo ni maneno ya dada Happy kutokana na issue ambayo inaendelea sasa hivi ya ASLAY, au unaweza kusema inamkabili ASLAY baada ya kumposti mwanadada Bongo Movie Daina Kimaro, kitu kama hicho, baada ya kuachana na mzazi mwenzake nyuma hapo siku za karibuni karibuni, lakini imeonekana tena kamposti mdada mwingine, afu kuna vidude fulani vimeendelea pale na mwanadada naye akaja akacomment. I say mambo ni moto. Hii ni Kaskazini, mimi TJF Jerry kutoka Kaskazinimix. Still get busy mwanangu, hivyo.